Mtazamaji wa makala yetu ya Niteteetv Sauti ya Mnyonge, tunakuletea makala haya tukiwa jijini Mwanza, na hapa tupo Nyamagana Butimba, Mwanza. Kuna mtoto amefanyiwa tendo la kiukatili wa kijinsia. Mtoto wa miaka 2 amebakwa na mbaba anadhaniwa kuwa na umri wa miaka 50 mpaka 60. Mtu mzima anaenda kubaka mtoto wa miaka 2. Imagine. Hii ni tukio la kiunyanyasaji wa kijinsia na tunalikataa kabisa. Tukiwa kama Nitetee Sauti ya Mnyonge tumefika kwenye eneo hili, tunaenda kuongea na jirani walioshuhudia hilo tukio. Na huyu ni mmoja wapo majirani aliyeshuhudia hili tukio mwanzo mwisho la mtoto kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Ongozana nasi. Mama, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, za kazi.
Ni nzuri. Tunaomba ujitambulishe majina yako na utuambie tukio zima lilivyokuwa.
Mimi ninaitwa Esther Daniel Maisori, ni mfanyabiashara mjasiriamali. Nina hoteli yangu hapa Mama Ntilie. Sasa mida ya saa 4 usiku, ilikuwa kama kwenye saa tatu hivi naelekea saa 4. Alikuja kijana mmoja anaitwa Mpokolo, tunamuitaga Mpokolo, jina lake lingine Elisha. Akanifuata hapa kwenye biashara yangu, mimi ni MG. Akaniambia kwa kuwa wewe ni MG, tunaomba tusaidie. Nikamwambia niwasaidie kitu gani? Mimi niko busy na wateja. Akaniambia nakuomba Mama Maisa nisaidie. Nikamwambia tukusaidie nini? Niambie basi haraka haraka nipakulie chakula wateja. Kuna mtoto amebakwa huko kwetu hapo nyumbani kwetu tunapokaa. Nikamwambia mtoto amebakwa na nani? Akaniambia na yule Mkuria anafanyaga biashara pale kona ya Butimba. Nikamwambia huyo mama ni mtu mzima, mtoto ana miaka mingapi? Ana miaka 2.5. Nikasema toba. Ikabidi nisitishe kwanza kupakua chakula. Nikamwambia kabakwa bakwaje na una ushuhuda gani? Akasema mpaka dakika hii wazazi wake wako wapi? Butimba hospitali na yule mtoto. Ikabidi mimi nimwambie naomba umpigie baba yake na huyo mtoto simu niongee naye kusudi nijihakikishie kama ni kweli. Akampigia simu, alipompigia simu akasema, nikamhoji, nikamwambia amebakabakaje mtoto, unajuaje mtu kama kabakwa? Akasema mama yake alikuwa ndani na mtoto huyo, baba alimuita njoo chukue karanga. Alivyomuita njoo chukue karanga, hiyo mida ya jioni akaingia mtoto mle ndani kuchukua karanga. Huyo baba ana tabia ya kuwasha redio. Baada ya kuingia mle ndani, yule mtoto akaingia na akamuita njoo chukue karanga, akaingia mtoto kama wawili, wale wengine wakafukuzwa, akabaki huyo mtoto. Huyo mtoto baada ya kubaki mle ndani, baadaye mtoto akaja huyu mama anatoka ndani mwake tena, sasa alikuwa anajua kama kwa sababu ameshazoea. Anatoka ndani mwake anamwona yule baba anampush mtoto kumtoa nje. Mtoto anafanya hii hii, analia. Ndio akasema nini? Njoo hapa. Mtoto akashindwa kutembea, akaenda akamchukua kumbeba, anapiga kelele mtoto. Ndio akasema hivi umekuaje? Akamchukua akamwambia, akamvulisha nguo kumuogesha, akasema anapiga mtoto kelele kumchumaisha mtoto hataki kuchumaa. Ndio akasema umekuaje, kumkagua hivi anamkuta mtoto ameshapasuliwa. Ndio kumchukua mtoto mpaka Butimba hospitali. Yule baba aliyefanya hicho kitendo sasa akafunga mlango akaondoka. Akamchukua kumpeleka Butimba hospitali. Alipompeleka Butimba hospitali ndio manesi wale wakasema hapana, hatuwezi kumpokea mtoto kabakwa. Nenda akachukua PF3 ni polisi. Akaenda Igogo kuchukua polisi na ni PF3.
Ndio.
Alipoenda kuchukua Igogo na ni PF3, akaja mpaka hospitali wakaanza kumwatendi mtoto, wanamfanyia nani sajip nini kama mambo yao ya kidaktari. Baadaye mimi nikatoka hapa kwenye biashara yangu nikawa nimeenda Butimba hospitali. Nikakuta wale manesi wanashangaa na kusikitika, wanampanua mtoto, kumwangalia hivi nilichoka, mtoto kaharibika huku chini. Nikasema hapana, hili sio la kutetea. Hili jambo ni zito, hata mimi mwanangu angefanyia, hata mjukuu wangu ingekuwa sio vizuri. Nikamwambia jamani, hii ni issue, umeshaenda polisi ndio tumeshachukua PF3. Sasa kama ameshachukua PF3 kinachoendelea ni kipi? Dokta, huyu mtoto jamani anatakiwa aangaliwe kwa uangalizi maalum kwa sababu yule baba ni mwathirika. Yule baba. Na hata afande amekuja leo katika upelelezi kasemaje, na jana mke wake alikuja kutaka kumpa vidonge akawakumpa. Leo asubuhi ndio kampelekea vidonge kwa sababu alimkamata juzi usiku saa 6 akiwa anatoka kuoga. Yaani kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Nimemuuliza mke wake, huyu mume wako ana tabia gani hiyo? Kwa sababu hata ndugu zake walishamtuhumu kama mara 4 kwamba anabakia, alikuwa babaka sana kule kijijini Musoma kule, watoto wa majirani zao. Na alishawahi kuua mtoto kwa ajili ya kubaka mtoto wa shangazi yake, yaani mtoto wa mtoto wa shangazi yake.
Ina maana anachokifanya ni marudio.
Marudio ya mara ya 4 kwa ajili ya biashara zake ziweze kupanuka. Unaona hiyo? Au anamfanya biashara mabeseni, manini, makorokoro, manguo nguo, manini. Sasa mimi nikamhoji huyo mke wake jana, nikamhoji na leo nimemhoji asubuhi. Ile tukio kwa nini kana jirudia rudia, na ndugu alikunyang'anya maiti ya mtoto wake mwenyewe ambaye ni mtoto wako wa kambo, na wakadai kama huyo mtoto alikuwa na mlawiti.
Na kwa nini msimtolee nani mkamtolea taarifa polisi mapema? Yani kanizalilisha sana huyu mwanaume. Nikamwambia kuna maana waga na mume wako vizuri. Ni mambo tu ya kibiashara. Mwanamke mwenyewe ndo ananiambia mimi.
Huyu dada, yani dada wa mama wa huyu mtoto aliyefanyia hicho kitendo ni nani yako wewe?
Mimi ni jirani yake tu, na ndio alikuja kuniomba ushauri kama MG kama nini niwapigie simu polisi. Nilimpigia OCS na jana juzi nilimpigia OCS, OCS akatuma defender kaja kukamata usiku. Lakini jana baada ya kusikia tukio linazidi kuwa zito, kwa sababu yule mama yule alisema kwamba hivi nini, hiyo kesi ndogo sana kwa mume wangu, tutatoa milioni 1 tutampa afandana afu nini mambo yataisha. Mbona mara ya kwanza tena alibaka tena akatoka. Nikasema mmeshazoea kuwa mnahonga maaskari, sio maaskari wa Igogo. Maaskari wa Igogo wanajitambua na ni watu ambao wako makini. Akasema hivi, wifi, hiyo ni kesi ndogo sana kwa sababu tunaitana wifi, mimi ni Mkuria. Wifi, hiyo kesi ni ndogo sana, wewe acha tutulia, pesa ipo. Nikamnasa kibao, nikamwambia wewe mpumbavu, unasema maneno ya kipumbavu hayo mbele yangu. Akaanza kujiliza hapo, nikasema kanishtaki na mimi kama nimekutandika vibao. Hayo mambo ni magumu sana hayo mambo. Huyo mwanamke anajiamini sana 100% kama mume wake anatoka. Dhamana iko wazi, milioni 1, alafu na mtu ambaye nini mwenye nyumba isiyohamishika, mwenye hati ya nyumba awe na hati miliki, wakipatikana wawili mume wangu anatoka, milioni 1 sio kitu. Nikamwambia kubaka mtoto mdogo wa miaka 2.5, milioni 1 itolewe atoke. Nikampigia OCD. OCD akasema hiyo kesi ni nzito na huyo mama huyo itabidi aje ahojiwe. Unaona hiyo. OCD alisema hawezi kutoka, anawatisha tu kwa kuwapa maneno matamu. Hatoki huyo mtu. Ndio OCD akapiga simu Igogo polisi. Igogo polisi wakawa ndio leo wameleta mpelelezi kupeleleza pale mtaani, na mimi nikaitwa tena hapa. Nikaenda nikamkuta Afande yupo, nikamweleza kila kitu alichokuwa anaongea yule mama. Na hapo wako katika harakati za kumkamata tena huyo mama ili aambiwe, je, hiyo milioni 1 ulitoka maskari au ulikuwa umejiandaa kuitoa? Kwa nini asimshughulikie mtoto akapona? Nimeona mambo yataliki, ndio maana nimeona bora naambia niwaambie Flora nitetee, muje mshughulikie hili swala lipae kwa juu ili rais naye apate kuliona, maana hiyo imekuwa ni hujuma. Kila mtu akifanya matukio ni kudhaminiwa kwa hela ndefu. Kila mtu akifanya hivi anatoka, na ni mara ya nne huyo baba anafanya matukio ya kubaka, sio mara ya kwanza.
Na ni hapa hapa.
Msoma amefanya matukio mawili, akaenda akapanga Buhongo akafanya tukio, sasa hivi amekuja Butimba akafanya tukio. Na Butimba hapa ni mara ya ngapi? Ya pili.
Yapi?
Alikuwa anabaka wanafunzi wakina Zahala, anawalala kila siku, kila kukicha anawalala. Tukampigia kelele sana, akaacha hiyo tabia, amehamia kwa watoto wachanga.
Tunaendelea na hapa tutaenda kwenye moja kwa moja kwa mlengwa mwenyewe, mama ambaye mtoto wake amefanyiwa hicho kitu. Na inauma,
Inauma sana.
na inauma sana.
Yaani nimechukia kwenye moyo wangu, nimejisikia kama vile simanzi kubwa sana.
Sawa, twende tukamtafute mama mwenye mtoto ambaye amefanyiwa hilo tukio. Kaa na sisi pamoja. Mfuatiliaji wa makala yetu ya Niteteetv, na hapa tunaelekea kwa yule mtoto aliyetendewa ukatili. Mtoto wa miaka 2 majini anabakwa na mbaba mtu mzima.
Kwa majina naitwa Jacqueline Jafeti Masika.
Ilikuwaje na kuna nini ambacho kimekutokea
Kitendo kilichonitokea ni cha kuhusu mtoto wangu kubakwa. Mtoto wangu alifanyiwa ukatili kwenye mida ya saa 11 inaelekea saa 12
jioni?
ya jioni.
Ilikuwaje ukajua kwamba mtoto wako afanyiwa ukatili?
Mtuhumiwa alikuwa amekuja hapa nyumbani kwake kufunga karanga. Baada ya hapo akawa ameingia ndani, akakaa mlangoni, akaingia ndani akamwita mtoto, njoo uchukue karanga. Kwa mazingira hapa tulikuwa tumeshazoea mtoto anaingia ndani humo anarudi. Baada ya hapo, baada ya dakika kama 10 hivi, mtoto ndo akawa ametoka humo ndani analia, huko anajishika huko chini. Nikamuuliza shida nini? Au anataka kukojoa, maana waga kila akibana mkojo lazima ajikanyage. Ndo nikawa nimemchukua mtoto huko analia, nikaingia naye ndani, nikamwambia unataka kukojoa? Mtoto analia tu. Baada ya hapo nikamwambia hebu njoo nikukague nikutolee lidudu, kumekuaje? Ndio mtoto kumkagua nikakuta kashafanyiwa ukatili kama huo. Kwa kweli naumia sana.
Na baadaye mtumiwa ulimpata au ameshapatikana au yuko wapi mpaka sasa hivi?
Mtuhumiwa alipatikana mpaka sasa yuko kituo cha polisi.
Na mtoto ulimpeleka wapi ili kujua kwamba amefanyiwa ukatili wa kijinsia?
Mtoto nilipeleka kituo cha afya, akaenda kuangaliziwa, kufanyiwa uchunguzi. Baada ya hapo, baada ya kuchukuliwa uchunguzi, kagundulika hana maambukizi yoyote. Na hiyo mtuhumiwa inavyosemekana ni mwathirika.
Na mtuhumiwa mwenyewe unaishi naye hapa hapa ama?
Mtuhumiwa tunaishi naye hapa na ni mpangaji mwenzetu.
Uhusiano wako na jirani mkoje nye kama hapa mnapoishi, uhusiano wako na jirani aliyefanya hili tukio?
Mimi sina uhusiano naye wowote ule. Kitu ya kuja na mimi hapa nilikuwa mgeni, nilikuja hapa na ujauzito, kuja kujifungua na mtoto mchanga. Sina mahusiano naye yoyote wala sijuani naye tu, ni mpangaji tu naye nilimkuta hapa.
Hamjai kugombana?
Sijui kugombana naye wala sina ugomvi naye wowote.
Na
Mpaka kuja kunifanyia hiki kitendo mwanangu.
Mimi naitwa Jacqueline Geoffrey Rugayula, ni mwanachama wa Glorious Group, ni wadada watatu ambao tumejiunga grupu letu likaitwa Glorious. Nifo ilinipatia bidhaa nyingi nzuri sana. Bidhaa ya nywele, shampoo na mafuta yake ya mnyonyo. Kwa kweli ni shampoo nzuri sana. Kwa mara ya kwanza kuosha nywele zangu, ni kwa mara ya kwanza nasikia kama vitu vinatembea yani kwenye kichwa, yani inachoma choma hadi nikahisi nywele zangu yani hazikukatika tena baada ya kuosha. Kwa hiyo nilikuwa nafurahia ile habari ya kutumia ile shampoo ya Nifo. Kwa kweli karibuni sana, na sisi tumepata bidhaa nzuri, tunafaidika nayo, na naamini nywele zangu zitakuwa vizuri tu na hazitakatika kwa namna ambavyo nilijisikia siku hiyo. Kwa hiyo na mimi naomba labda niwe hata ambasada wenu kwa sababu ya namna ambavyo nilijisikia baada ya kutumia ile shampoo. Ni bidhaa nzuri sana, yani unaisikia kabisa ile mint inaingia, inapenya kwenye vile visimbuzi vya nywele, yani tuseme nywele zinakootea unasikia kabisa inapenya inaingia. Kwa hiyo nilichukua na mafuta, nimeyajaribu na nimeyapenda zaidi. Na zaidi ya yote wana lotion, na lotion nayo nimeitumia. Hivyo vyote ni bidhaa kutoka Nifo. Kwa watu ambao ni wageni katika hii bidhaa, naomba tu msiwe na hofu yoyote. Nifo ni bidhaa nzuri, wanatoa bidhaa nzuri zenye ubora wake na zinafanya vizuri. Mimi kama mtu ambaye nimetumia, nimejaribu kutumia, nimeona matokeo yake kwa siku moja tu. Kwa hiyo hata wengine ambao wana shida za nywele kukatika, nywele kutokuwa na ung'avu, bidhaa hii inang'alisha nywele, inaifanya nywele inakuwa ngumu na nzito, inaonekana nyeusi zaidi, lakini zaidi ya yote unasikia hadi raha yake kwenye kuoshea hiyo bidhaa. Kwa hiyo niwakaribishe wateja wote, wamama wote, wababa wote, watoto, maana kuna wale watu ambao unaona kama kipara kinaanza, unaanza kupata tatizo la kipara. Mimi nadhani ile shampoo itakusaidia na mafuta yale ya mnyonyo.